Kama mafuta mazuri yaliyomiminwa kichwani, nywele zikakusanywa pamoja, ziwe zenye kung'ara sana. Tazama jinsi ilivyo vyema, tena yenye kupendeza sana, watu wakikaa kwa pamoja.
Mpendwa msikilizaji, ukiendelea kuisikiza KBN ambayo inakutangazia kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Jina langu naitwa Mwalimu Marwa, na asubuhi ya leo nayo furaha kukaribisha katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, somo letu likisema dumu kutazama juu. Tuombe. Baba mwema na Yesu Kristo Mwokozi wetu, asubuhi ya leo tunakuja tena mbele yako kwa ajili ya kuendelea kujifunza kutoka kwako. Asubuhi hii, kama ambavyo Kristo uliinuliwa pale msalabani ili kila mtu apate kukutizama na kuvutwa kwa ajili ya kuunganishwa na muumba wake, tusaidie kupitia neno la leo tukapate kuzitazama mbingu na kuona jinsi ambavyo uzuri wako unatiririka kutoka katika kiti cha enzi na kuiangazia dunia yote, na kwa kufanya hivyo tusiweze kuona uzuri wa dunia hii, lakini tukapate kuona uzuri wako wewe Mwokozi wetu. Katika jina lako tunaomba, amina.
Mtazame Mwokozi, usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, tukitazama uso wake.
Waraka wa Ibrania sura ya 12 mstari wa pili, maandiko yanasema, tukimtizama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Nabii anasema, miaka kadhaa iliyopita wakati nikisafiri kutoka Christiania, Norway kwenda Goteborg, Sweden, nilipata fadhila ya kuona machweo ya jua yaliyo mazuri mno, ambayo ilikuwa ni jambo jema kwangu kuwahi kuyatazama. Lugha haitoshi kuonesha uzuri wake. Miale ya mwisho ya machweo ya jua yenye rangi ya fedha na dhahabu, ya zambarau, ya karahabu na ya damu ya mzee yalionyesha uzuri wake kote angani, ikizidi kung'aa zaidi, ikipanda juu zaidi na juu zaidi mbinguni, mpaka ikaonekana kwamba malango ya jiji la Mungu yalikuwa yameachwa wazi kidogo na miale ya utukufu wa ndani ilikuwa inamulika. Kwa saa mbili uzuri wa kustajabisha uliendelea kuangaza anga baridi la kaskazini, picha iliyopambwa kwa rangi nzuri na msanii mkuu kwenye turubai inayobadilika badilika ya mbinguni. Kama tabasamu la Mungu ilionekana juu ya nyumba zote za kidunia, juu ya tambarare zilizo na miamba, milima mikali, misitu ya upweke ambapo tulipita katika safari yetu. Malaika wa rehema walionekana kunong'ona, tazama juu, uzuri huu ni kama mng'ao tu wa nuru inayotiririka kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Usiishi kwa ajili ya dunia pekee, tazama juu na utazame kwa imani majumba ya makao ya mbinguni. Mandhari hii ilikuwa kwangu kama upinde wa ahadi wa Nuhu, ukiniwezesha kushikilia uhakikisho wa utunzaji wa Mungu usioshindwa na kutarajia mahali salama pa pumziko palipo taraja la mtendakazi mwaminifu. Kama watoto wa Mungu, ni fursa yetu kutazama juu daima, tukiweka jicho la imani likikazwa kwa Yesu. Kadiri tunavyodumu kumtazama yeye, mwanga wa jua la uwepo wake hujaza vyumba vya akili. Nuru ya Kristo ndani ya hekalo la moyoni huleta amani. Nafsi inahifadhiwa kwa Mungu. Mashaka na wasiwasi wote vinasalimishwa kwa Yesu. Kadri tunavyoendelea kumtazama yeye, sura yake inachorwa ndani ya moyo na inadhihirishwa katika maisha ya kila siku. Nabii anahitimisha kwa kusema, rafiki zangu vijana wapendwa, mtazameni Yesu daima. Hivyo ndivyo tu mtakavyoweza kukaza jicho kutizama utukufu wa Mungu. Yesu ni nuru na uzima na amani na dhamana yako daima. Msikilizaji, Mungu akubariki unapoendelea kutizama mbingu na kumtizama Yesu aliyetolewa kwa ajili ya wokovu wa kila mwanadamu. Uzuri wake ukaifanye siku yako ya leo kuwa yenye heri na mahitaji yako yakapate kutimizwa kwa kadiri ambavyo Unadumu kumtizama na kumtumainia yeye. Mimi naitwa Mwalimu Marwa, nikutakia siku njema.
Salama.
Nikikumbuka maisha ya nyuma, yale niliyopitia, shida, tabu, mateso yalikuwa upande wangu,
na nikakosa furaha ndani ya moyo wangu, na amani ikatoweka, ikabaki huzuni kwangu.
Na ndipo Bwana akanijia na kusema, mwanangu usiogope, mwanangu usiogope. Sema, mwanangu usiogope. Nina amani, amani moyoni, kwa Yesu ni salama. Ni amani, amani moyoni, kwake Yesu ni salama. Salama rohoni, kwake Yesu ni salama. Salama rohoni, kwake Yesu ni salama.
Yesu anaweza. Yesu anaweza. Nina furaha na maisha ya sasa, Yesu amenitendea. Shida, tabu, mateso yamekuwa hadithi kwangu.